Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Hii ni exclusive interview na kama mtandaoni hivi siku mbili tatu ukaona kuna clip fulani hivi msanii mpya kabisa wa Singeli alikuwa akichana, si unajua muziki wa Singeli, lakini alikuwa anatembea na ngeli fulani hivi Kiingereza ambacho kiliibua maswali mengi sana mitandaoni, lakini pia tumeona mastaa wengi waliposti sana, tukiangalia Ben Pol aliposti, lakini pia wasanii wengi, lakini mtandaoni kiliweza kutrend sana. Leo nimekutana na huyu msanii Kinata, MC Kinata, na ni masaa machache toka achie ngoma yake mpya pamoja na akiwa na Ibra kutoka Konde Gang. Mambo vipi Kinata?
Bwana fresh kabisa.
Kwema, kwema kabisa.
Namshukuru Allah kwema.
Bana, zile clip zilikuwaje kwanza? MC Kinata, tunataka tuhakikishe kwanza ni wewe ulikuwa unapiga ile awali yenyewe ile. Ni wewe kweli?
Ile mimi ile.
Hebu tupigie ilikuwaje?
Acha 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 acha. Talent Kinata MC. Acha. Don't let me go. If my baby you love me forever, if you wanna go. My heart you breaking me down, don't let me go. If my baby you love me forever, if you wanna go. My heart you breaking me down, my baby you breaking me down. Sweet you breaking me down, my baby you breaking me down forever. Cha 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 cha.
Mtisha sana.
Hatari.
Nani alikuandikia ngoma?
Ile sijaandikiwa, ni fikra tu ya kinifu ya kichwa changu.
Wewe kuandika ni vitu ambavyo ulikuwa na flow kichwani kwako.
Yeah. Kichwani mwangu niliandaa mwenyewe. Ile nilikuwa na ndoto tu, nilikuwa nawaza singeli singeli, kwa nini sasa nisije na idea yangu? Unajua ile unawaza uje na kitu tofauti, labda Watanzania wakupokea kwa namna fulani hivyo ambacho kitu unacho. Ndio ikanijia ile idea sasa ya Kiingereza.
Na ulikuwa kwa Kiswahili ulikuwa unaimba nini pale?
Ile kwa Kiswahili, ile ndio imekuja kwa Kiingereza, labda tu nitoe maana kwa Kiswahili. Ile si unajua don't let me go. Ile si nimeslainisha Kiingereza sana, don't let me go. Si unajua mazingira, kwa hiyo usije ukaniacha mi niende, si unajua don't let me go, ile mazingira fulani hivi ya.
Wengi walikuwa na kudhihaki, wanasema labda mshikaji kama au ulikuwa uzioni kama dhihaki fulani.
Yeah, kila ni broken language ukiangalia, si unajua watu wa Kiswahili English. Hatari.
Hatari. Sio lugha yetu hiyo.
Hatari sana yeah.
Okay. Impact ikoje mara ya kwanza ulivyoona clip? Kwa the way clip ulirekodi ukiwa wapi?
Ile pale nilikuwa kwenye media fulani hivi kwenye interview. Yeah, ndo kwa mara ya kwanza ile pale clip nilifanya ile kitu, kulikuwa na battle la Singeli na msanii mwenzangu kwa katika kuflow flow, nikasema una overtake vipi? Ndo ni ile idea bado ilikuwa kichwani, ndo kwa mara ya kwanza nikapita nayo. Ilikuwa media fulani hivi nafanya interview. Yeah, nikapita nayo ile.
Ukapita nayo. Na simu zikaanza kuingia bila shaka.
I say, ile ilikuwa baada ya kutoka, ilikuwa muda kidogo, yani imekaa kama miezi miwili au mitatu tangu ile interview ifanyike.
Muda gani?
Sema ndo unajua Allah tabaraka taala anapoweka siha yake katika kudra ndio inakuwa hamna jinsi, lakini ya muda kidogo. Yeah.
Okay. Baada ya hizo impact, kwa mara ya kwanza ulianza kuishangaa clip imefika huko, ulikuwa ni lini na ilikuwa wapi?
I say, mara kwanza nashangaa kwanza nilipigiwa simu na jamaa mmoja anamuita Masanjala kule kule mkoani kwetu Lindi. Oya, umeona hii? Don't let me go kaposti, ujue Meja ameposti kwenye ukurasa wake Insta. Kwanza nikastuka nikajua si ukienda Insta kuna akina Meja wengi, nikajua ndo wale akina Meja wa uongo, si unajua. Kweli nimekaa sijakaa dakika 3 unajua. Napigiwa tena simu, oya, kwani si una smartphone hapo, hebu ingia kwenye ukurasa. Nikiangalia kweli Meja naona ile kaposti kile kipande. Nikaona uongo huu. Unajua haijapita muda kadhaa, si naambiwa nani ameposti, mara si Mario kafanyaje, Yube ka Flavor, nikaona hatari hatari hatari. Sio poa.
Okay. Lipi limekushangaza sana kwenye hii ulichokifanya?
Kilichonishangaza kikubwa ujue, kwanza mapokezi ya hiki kitu. Ya watu wasanii wakubwa, yani kuonesha kwamba wakawa na serious na ile clip. Hiko ndio kilinishangaza sana mpaka nikajikuta kumbe na mimi wa tofauti hivi, inakuwaje hivi? Unajua mazingira fulani. Ya
Unadhani nini kitu cha utofauti ulichokifanya ambacho kimewafanya watu kiwaguse sana kupitia hii?
utofauti mimi na imani ni ule muamko wangu, kwa sababu ukiangalia ile video the way nilivyofanya, kwa sababu unaweza ukafanya kweli, lakini muamko nilivyofanya hivi vile, the watu wengi wananiambia ese ulivyofanya vile sijui sura umeweka, alafu ile kile Kiingereza chako ulichotumia inaonekana hiki Kiingereza kidogo, si unajua mazingira fulani ehe, ya ndo kikubwa mimi na imani iko yani.
Okay. Tobo tobo.
Kwa uwezo wa Allah, lakini sio uwezo wetu wa binadamu.
Okay. Mpaka sasa hivi simu bila shaka ni nyingi, lakini ghafla jana nikaona project yako ikiwa na Ibra kutoka Konde, lebo kubwa sana ya muziki Tanzania, Afrika, lakini pia kwa duniani sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje mzee Mchongo?
Kwanza mimi tena namshukuru sana Allah yani. Mshukuru sana Allah. Ile sio poa yani, kwa sababu hata nikaifikiria hivi. Ila mimi niseme tu kwanza asante sana kwa wale ambao wamenipokea mjini, Walioforce sana mazingira, walionitoa kule mkoani Lindi mpaka kuja huku mjini wakanipokea, si unajua kina meneja Kandolo, unajua like mazingira no, kina Blaza Fido ambao walinipokea fresh kabisa, akasema ah, kitu fulani hivi. Kwa hiyo kila kitu wao ndo walifanya preparation baada ya kunipokea huku kufika huku preparation.
Walifanya
Yeah, wao ndo walifanya hiko kitu yeah.
preparation au ulikuwa unamaanisha
Yeah, yes, that something like this. Unajua lazima iwe na slang fulani ile slang, yeah. Kwa hiyo ndo kila kitu wao ndo wakafanya hivyo. Kwa hiyo kanistaajabisha sana mpaka nimefika hapa, kila kitu kwangu kikawa kinaenda kama urahisi fulani, lakini sio nguvu yangu mimi wala uwezo wangu mimi, ni hawa watu ambao wamenileta mimi huku mjini mpaka nafikia hatua sasa nakuja kwa kupelekwa pale naambiwa sasa unaenda Konde Gang kufanya kitu, afu naambiwa unafanya na Ibra. Kwanza nilishangaa. Bwana Allah tabaraka taala aweke sana Konde Gang, amweke sana Ibra ujue. Sio poa yule Ibra ni jamaa mmoja fulani hivi, sijajua yule ameumbwaje na Allah, ila binadamu tofauti ujue. Yaani nikivyomfikiria mimi, si unajua sisi tunakotoka wasanii tunawafikiriaje sijui. Kumbe tofauti hata alivyo yani. Mimi ana moyo fulani wa kawaida sana, yani moyo wake muda wote unasema tu ah, njoo, ah, fanya hivi. Unajua ile njoo ni moyo wa kukupokea na kukuendo vizuri kama binadamu mwenzie. Pasi najua huyu hapa katoka local station au local nini, si unajua vitu kama hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Mkafanya project.
Fanya ile project ya.
Harmonize na mkono wake pia, kwa sababu Ibra na Konde Gang na Harmonize ndo ni wale wale.
Yeah.
Au umekutana naye ama alikupigia simu au umeongea naye ama umepata taarifa zake kuhusiana na wewe?
Bro, kwa bahati mzuri ama mbaya, nilivyofika pale, yeye nilisikia tu yuko Nairobi ana project kule, kwa sijabahatika kuonana naye face to face, ila kitu ambacho namshukuru Allah, jana time fulani hivi aliposti na ile clip akaandika maneno fulani pale, mpaka nimejisikia faraja, yani najikuta tu na moyo wa imani wa kusema kwamba kweli Allah tabaraka taala anatisha sana, na hawa jamaa kumbe Konde Gang wana moyo fulani ule wa kusema kwamba sawa, kama una kitu fulani basi na sisi tunatamani tukupeleke sehemu fulani ya.
Kupitia umchongo sasa, unahisi maisha yako tayari umeshaanza kupata tayari njia ya kutengeneza riziki na kuweza kutumikia mziki na kuweza kugea kipato?
Ya, siwezi kusema ndo kimazingira directly sana, ila kwa kumwogopa Allah, hii nimetoka from one place to another place, kwa sababu huwezi sema kina Tambendo nilikuwa mkoani Lindi ndio yule pale sasa hivi niko hapa, kwa sababu sasa hivi naona sasa hivi simu nazo zimekuwa nyingi sana, unajua. Kwa hiyo unaona kabisa yale utofauti. Kwa kikubwa mimi nachomuomba Allah na Watanzania ambao wananitazama na wananisikiliza kwa sababu nimekuja tu hivi ghafla, lakini pia na mimi nimepitia changamoto. Kwa hiyo waendelee tu kunipa support, maana wao ndo watanifanya mimi sasa niendelee kuwa zaidi ya hapa au nisiwe zaidi ya hapa. Kwa hiyo kikubwa ni wao Tanzania, shabiki ambao wanapenda kitu kizuri na kutoa support, kikubwa waendelee tu mimi kunisupport kijana wao. Yeah.
Kuna clip fulani kwa tunaiona mtandaoni wakati unashuka na basi Dar es Salaam.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wakasema walikuwa Dar es Salaam hapa, labda amepanda gari, labda sio wa mkoa.
Yeah. Ile mimi ndo nashuka ile, nilikuwa nashuka kutoka mkoani kwetu Lindi ile. Mimi Lindi pale, ukifika Lindi pale pale mkoani, mimi niko mkoani pale naishi sehemu moja wanaita Mitema. Ukifika sehemu moja wanaita uwanja wa Fisi, ndo maeneo yangu Lindi pale pale. Ukiuliza tu pale barabara kabisa.
Hebu wape ujumbe wana Lindi kuhusiana na kwamba huko Dar sasa hivi harakati zinaendelea, lakini nataka uchangie kisingeli singeli, kama utamix na Kiingereza sio mbaya, lakini wajue kwamba mwana umefika Dar es Salaam na harakati zinaendelea.
Oh mama, oh mama, oh mama, wanalindi sema asante sana, nimekuja mjini maisha magumu sana, natamani ngolole kidoni bana, ila Mola anasaidia, kuna cha kufanya. Allah tabaraka taala walinde sana wanalindi. Awaweke sana.
Unawaambia nini sasa watu ambao wanakufuatilia lakini wanapenda kile unachokifanya, kwamba kimewafurahisha ndio maana wameamua kusupport, unawaambia nini?
Yeah, mimi niwaombe tu kwanza waendelee kunipa nguvu. Ujue without energy I can do anything in my life. So kikubwa endelee kunipa nguvu ili nipate na mimi kufanya vitu vikubwa sana. Nachoahidi kwamba support ikiwa kubwa basi na mimi naendelea kufanya vitu vingi sana vikubwa, kwa sababu na imani talenti ninayo, kipaji kipo. Sasa kama una kipaji sasa na gari, una gari kali lakini haina mafuta, haina oil, I think haiwezi katembea. Kwa lazima apatikane support wa kutia oil ile gari, watie mafuta ile gari ili ipate nayo kumove from one place to another place. So kikubwa ni support tu ambacho mimi nahitaji kwa Tanzania. Basi yani
Nani unatamani ufanye naye collab tena katika wao?
bwana, wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana natamani mimi nifanye nao collab. Nikisema ni wa mention hapa inakuwa Tatizo ile. Ila wasanii tu wajomi wengi natamani kufanya nao collab. Karibu wote.
Instagram unapatikana kwa jina gani?
Mi Instagram napatikana Kinata_MC. Ukiandika tu Kinata_MC. Ingawa sasa hivi zimekuja zile fake nyingi sana. Hatari sana.
Hatari sana. Mbele upepo.
Hatari yani sio poa ya.
Okay. Shukrani sana bro.
Mimi nami nashukuru pia. Shout out sana kwa meneja Kandolo, shout out kwa Ibra from Konde Gang. Allah tabaraka wa taala aendelee kumpa pumzi na amzidishie moyo wa imani.
Shukrani sana.
Nashukuru sana bro.
Okay, mtazamaji wa Bongo5 tulikuwa na Kinata kama unavyomsikia huyu MC, msanii wa mziki wa Singeli na ana mengi anasema ametuandalia. Kwa hiyo studio narudi tena kuanza mambo mapya kabisa, sio?
Siwezi kulieka liwe sawa sawa kabisa, ila na imani kwamba moto umewaka. Kwa hiyo watu tu wakae kitaalamu. Yani siwezi kuongea chochote this time kwa mengine haya mwenyewe management ndio itakuwa inazungumza, lakini watu tu wakae kitaalamu.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru sana.